Ibana, ikumbukwe kwenye harakati za usajili, nazungumzia ilipofika wakati wa dirisha la usajili, wakawa wanasajili Simba, wanasajili Young Africans, wanasajili Azam na timu zingine mbalimbali kwenye ligi yetu ya Tanzania. Lakini licha ya kusajili pia wakawa wanaondoa baadhi ya wachezaji. Simba waliondoa baadhi ya wachezaji ikiwemo kina James Kotei, wengine waliondoka ikiwemo kina Haruna Kizima na Niyonzima, lakini pia akaondoka Emmanuel Arnold Okwi, mshambuliaji wa zamani wa Simba ambaye yeye anakipiga kunako klabu ya Al Ittihad inayoshiriki ligi kuu ya kule nchini Misri, ambako amefikisha dakika 205 bila kufunga bao huku akiambulia kadi ya njano. Emmanuel Arnold Okwi aliondoka ndani ya klabu ya Simba kutokana na kushindwa kufikia maafikiano ya kipesa, kwa maana kwamba pesa aliyohitaji kulipwa ndani ya klabu ya Simba na kile ambacho Simba alikuwa amekiweka mezani kwa wakati huo basi havikulandana ama havikuendana, kitu ambacho pia kilimsababisha kuweza kufanya maamuzi ya kuamua kuondoka ama kuchukua maamuzi ya kuweza kuchukua nafasi nyingine ya kuondoka na kwenda kujiunga na klabu ama kutafuta klabu ya kwenda kuichezea, ambako alipata bahati sasa ya kutua kule Al Ittihad ya nchini Misri, ambako tayari amefikisha dakika 205 bila kufunga bao hata moja, huku akiambulia kadi ya manjano. Mimi ni Kevin Overt, karibu sana kwenye taarifa zetu mbalimbali zilizokuchukua nafasi kote ulimwenguni bila kikwazo cha aina yoyote ile. Hakikisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili kuwa sehemu ya wapokeaji wa taarifa zetu mbalimbali zilizokuchukua nafasi kote ulimwenguni bila kikwazo cha aina yoyote ile. Mimi na wewe tuungane katika kufahamishana taarifa hizi kwa kina zaidi bila kikwazo wala wasiwasi wowote ule, nikiwa ni sehemu mojawapo ya kuifahamu taarifa hizo. Mpaka sasa Okwi amecheza michezo mitatu ya ligi kuu ya Misri, huku mechi mbili dhidi ya Zamalek na El Gouna akicheza dakika zote 90, huku dhidi ya Al Masry akiingia dakika ya 65. Kwa hiyo ukiunganisha dakika zote hizo unapata dakika 205, lakini ameshindwa hata kuliona lango la timu zote hizi mbili ikiwemo kati ya Zamalek, El Gouna pamoja na Al Masry. Michezo ambayo alitarajiwa kuonyesha cheche ni michezo aliyopewa dakika zote 90 ikiwemo dhidi ya Zamalek, lakini pia dhidi ya El Gouna ambao uko Misri, ambako imeonekana kupata ugumu kweli kweli wa kupata ushindi ama kufurukuta kunako michezo hiyo na ligi hiyo anayoichezea. Lakini mshambuliaji huyu ambaye ana rekodi ya kuwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara mwaka 2017 2018, msimu uliopita alimaliza ligi akiwa na mabao 15, kitu ambacho wengine walidhani kama angeweza kuendeleza moto wake ule ule ambao alionekana kuwa nao, lakini ligi imekuwa ni tofauti kweli kweli. Pamoja na kuanza tayari michezo minne, mitatu ameshindwa kupata ushindi, lakini ukilinganisha na mchezaji ambaye anacheza ligi ya Tanzania ambaye ni Meddie Kagere, tayari ana magoli 6 kwenye michezo minne aliyocheza dhidi ya JKT Tanzania, lakini pia Mtibwa Sugar pamoja Kagera Sukari na Biashara United, yeye tayari ameshaweka kambani magoli 6. Yeye mwenzake kwenye michezo mitatu bado hajaweka goli hata moja. Unadhani kinachompa ugumu Emmanuel Arnold Okwi ni nini kuelekea kunako mchezo hii ama ligi ya huko Misri? Unadhani ni utofauti wa ligi ya Misri na Tanzania ama ni kipi kinachomkabili Emmanuel Arnold Okwi, mchezaji wa Uganda ambaye amejiunga na timu hiyo ya Al Ittihad akitokea katika klabu ya Simba Sports Club msimu huu wa 2019 2020 akiwa kama mchezaji huru aliyemaliza mkataba wake ndani ya klabu ya Simba baada ya kushindwa kufikia maafikiano na klabu hiyo ya Simba, ambako ni moja kati ya vitu vilivyomsababisha kuweza kujiunga na timu ya Al Ittihad ya kule nchini Misri. Kutokana na ukame wa mabao akiwa nchini Misri, jambo hilo limezua sintofahamu kwamba huenda mchezaji huyo akawa ameshindwa kung'ara katika ligi hiyo kutokana labda na kutokuizoea, lakini pia ikiwa ni pamoja na ugumu wa ligi hiyo, lakini tofauti pia wa ligi hiyo na ligi ya Tanzania. Wengi wakadai kwamba heri angesalia kunako ligi ya Tanzania, angetafuta timu au angeendelea kuzungumza na Simba vizuri akapata kuendelea kuchezea timu hiyo, angali angekuwa bado anang'ara ndani ya klabu ya Simba. Emmanuel Arnold Okwi, kumbuka, ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni kutoka nchini Uganda aliyedumu sana kunako klabu ya Simba misimu kadhaa iliyopita, lakini pia akapata nafasi ya kuweza kujiunga na timu mbalimbali, lakini bado angali alirejea tena kunako klabu ya Simba. Lakini msimu huu pia akiwa ameondoka, huku baadhi ya mashabiki wakiwa hakuridhishwa na kuondoka kwake, lakini yeye kwa sababu ndio maamuzi aliyokuwa ameyafanya kwa wakati huo, akawa naye amekwisha ondoka.
Kumekuwa ni idadi kubwa ya wachezaji walioondoka ndani ya klabu ya Simba, akiwemo yeye Emmanuel Android Okwi, akiwemo James Kotei, akiwemo mchezaji Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, lakini pia akiwemo Juko Murshid kutoka nchini Uganda, naye pia aliweza kuondoka ndani ya kikosi hicho, na baadhi ya wachezaji wengine akiwemo Asante Kwasi na wengine mbalimbali ambao kwa sasa walishaanza kusaulika, akiwemo Salamba Adam na wengine mbalimbali. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo huenda vikaiweka katika wakati mgumu ufungaji wake ni pamoja nadhani na kuizoea ligi ya Misri ambayo inashirikisha klabu ama timu mbalimbali. Timu yake anaichezea ikiwa ni Al Ittihad ambao kwa mpaka sasa ameshacheza dakika 205 michezo mitatu, mbili akicheza dakika 90 zote, nyingine akiingia dakika ya 65 kama sub, lakini bado hajaliona lango kwenye michezo hiyo mitatu. Lakini ukilinganisha na mchezaji Meddie Kagere ambaye tayari amecheza michezo minne, ukizidisha 90 mara tatu, utapata hesabu hiyo vizuri na kuona ni kwa namna gani ambavyo Meddie Kagere ameshapata ushindi wa magoli 6 kwenye michezo hiyo minne. Michezo inayowakabili Simba kwa sasa ni utakaofuata ni dhidi ya Azam, Singida pamoja na Mwadui Football Club kwenye mwezi Oktoba. Mimi naitwa Kevin Nova, hakikisha na subscribe channel yetu, baada hapo bonyeza alama kengele kupokea notification tu pale ambako taarifa tunaziweka kwa muda muafaka. Karibu uweze kuungana nasi kila wakati kwa sehemu mojawapo taarifa zetu mbali mbali.